Wewe. Huyu madhi ametoka hapa amesema watu wa Gen Z waliuliwa. Na ni true watu waliuliwa. Lakini wakati mnakuja kuleta allegation ati sasa hivi Gachagua tu anaenda, ati tunasiki baba, hatusiki baba. Tunasema hivi, kama William Ruto ako kama president na anataka Gachagua aende, hakuna vile utatoa panti ukiwa umevaa skirt. Gachagua ni panti. Ukitoa skirt lazima kwanza utoe, I mean ukitoa ama boxer lazima kwanza utoe trouser. Na sisi tunasema hivi, kama Gachagua anaenda, hata huyu William lazima aende. Si swali ya kutuuliza tu walikuwa wapi.
Haya ndugu yangu, order.
Hii ni Kenya bana.
Pamoja, tuungane pamoja, tung'oe wale ambao wanatuibia. Kwa hivyo usiseme wewe ni Mkikuyu, usiseme wewe ni Mjaluo, usiseme wewe ni Mkamba, wewe unaibiwa. Na mwenye anakuibia anaweza kuwa ni Ruto, si anaweza kuwa ni Ruto, ni Gachagua, wabunge wote. Alafu ya pili, nataka kusema hivi, msidanganywe hapa ati wabunge wanataka kung'oa Gachagua, sivyo? Hiyo ni uongo. Sisi tuliingia bunge tarehe 25 mwezi wa June, bunge does not exist. They died. Sasa whatever they are doing is irrelevant. Ukitaka kutoa Gachagua na Ruto tuende kwa debe, sivyo? Bunge ilishakufa, waende njote nyumbani, wakuje kwa debe. Kama Ruto anataka kujua mlima wa kupigia kura, akuje kwa debe. Gachagua akijua yeye ako na nguvu, akuje kwa debe. Lakini mambo ya kufanya bribery parliament, sisi hatutakubali hata kidogo. Kwa hivyo 2027, kuna Mungu aliniambia kuna farasi ngapi? Mbili. Farasi moja itabeba wale ambao wanatuibia, sivyo? Hicho farasi, opposition, broad-based government, bread-based government, fraud-based government, wote kwako kwa hiyo farasi, sivyo? Farasi ya pili ni wale ambao wanaibiwa. Hiyo farasi ni mimi na wewe na wale ambao wanataka kubadilisha Kenya. Tukikaa kwa hiyo farasi bila kuangalia ukabila, bila kuangalia nini, tutang'oa hao watu nini waende nyumbani. Kwa hivyo hata wale wanasema sijui Kalonzo, Kalonzo ako kwa ile watu wanatuibia ama wale ambao wanaiba. Eugene Wamalwa, wote hao wote, nataka kusema all those politicians, hakuna kureuse na hakuna kurecycle. Waende nyumbani kwa sababu wote wanatuibia. Na nikimaliza, nataka kusema hivi. Kuna mahali nilienda na Kalonzo huko Kitengela kama tunafanya sherehe ya the Kitengela 3 homecoming. Wakasema Kalonzo is a president in waiting, sivyo? Presidency hakuna waiting room. Kama hauko ndani, hauko ndani hata kidogo. Hatuwezi kaa kama mtu anakaa mahali atasema yeye anangoja. Anangoja wapi? Kama anataka kuingia kwa serikali akuje hapa tuambie, sivyo? Akuje uwanjani. Baba alikuwa anakuja uwanjani, hakuwa anangoja. Kwa hivyo mimi nataka kuambia watu wa Jacaranda, msisimame hapa kufanya tribal politics. Kabila yako ni unaibiwa, ndio maana wewe ni maskini. If you tell us Kenyans are poor, I'll give you evidence. The Kenyan budget ilikuwa 4.2 trillion. Hiyo ni budget ya maskini. Wakenya wamesoma, Wakenya are industrious, they are well hard working, they are talented, they are intelligent, they are knowledgeable. Hakuna mtu anaweza kuwa na hizo qualities zote na ni maskini. So reject umaskini, reject wale ambao wanatuibia na wale ambao wanaibiwa waunde serikali na walete maendeleo. Na asante sana. Thank you.
Asante sana profesa. So au umesema uko na 300? Ona sababu umesema uko na ngapi? 50 hapana bwana. 50 hapana. O, nani ako na 300 akuje hapa? Apige Gachagua. Hata turudi chini 200. Wewe tulia. Lipa hapo bwana. Eh. Nani? Mjukuu. Uko na ngapi hapo?
Ndio wenye pesa. Gachagua ni pesa bwana.
Gachagua ni pesa.
Pesa.
Ah, basi lipa hiyo pesa hapa tuone.
Watu wa Ruto wametoroka. Si mmetoroka na pesa yenu.
Watu wa Ruto wametoroka.
Bwana lipa 200 bwana. Sisi tuko na pesa watu wa Gachagua.
Si watu wa Ruto ndio wanalipa hapo 200.
50.
50 wapi? Au kweli ni 50?
Si ni 50 analipa.
Ah, hata tusikie kama ni 50. Wewe, hebu shika hii.
Niko na 100, mimi nataka
Kuja, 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 kuja.
wacha nipige Gachagua na 100.
Oria ataongea, si mimi niko hapa. Oria ataongea. Kama niko ataongea, ni mimi ndio pesa yake.
Sawa, kama kawaida mimi ndio ninakuanga the head of Bunge Political Affairs and Analysis, Bunge la Mwananchi Jacaranda na Kenya mzima.
Mimi ndio bank.
So nataka kusema mambo machache kabisa. Kama political analyst, I've analyzed the politics of this country. Na nimeleta ripoti leo. Na nataka kusema ya kwamba Gachagua should have gone home. Only that I don't know why Kenyans are still buying time with Gachagua. I don't understand the issue of public participation. Gachagua should go now because tomorrow is too late. We cannot keep on being with Gachagua till tomorrow. Tomorrow is too late. So Gachagua has been talking the way he wants. Gachagua has been talking as if this country belongs to specific individuals. I want to tell Gachagua that I'm in this country and I'm not moving anywhere. And Gachagua should go home and join me at home because he belongs to Gachagua belongs to where? Home. Gachagua is not a character who should be in the office. I don't know why people are making mistakes. The other day we were talking about Raila Amolo Odinga being the president. Some few individuals, I call them crooks. Crooks went ahead and voted Gachagua. So unfortunately we have Gachagua, of which we are taking him home. It is not a matter of if, it is a matter of when, of which we even know the time. Kwa sababu hii mambo yake sasa iko bungeni kule. So we know time. The Gachagua will not be there in the next 2 weeks. And mimi hata kama kawaida yangu kama political analyst, tayari niko kwa celebratory mood because my enemy is going home. And I believe once Gachagua is home, Raila is in Africa, we are sorted. Issue ingine ni gani? So mimi nilikuwa nimepigia Raila kura akuwe president kwa bahati mzuri, wacha niseme ni bahati mzuri. Juu Mungu halali, Mungu wetu halali. Mungu ameona Kenya ni ndogo zaidi. Sasa amepeleka Raila kuwe president wa Afrika. Si hiyo ni maajabu wenzangu? Maajabu, president of Kenya to president of Africa. And you cannot prevent us from achieving what we want to achieve. So last evening, Mr. Speaker, I'm very, very much thankful. Help me take Gachagua home. May God bless you all as we take him home. Thank you.
Asante, asante. Ona, ona, ona Samu hapo huko. Awo, Samu umemalizana nao?
Okay, asante sana Bwana Spika. Asante sana Bwana Spika na wabunge wote. Hapa kwa Gachagua hapa, mimi kama Mkenya halisi mwenye ako politically aware, nasema Gachagua aende nyumbani. Gachagua aende nyumbani tu vizuri. Na kwa wale wanasema Gachagua akienda, nasikia kufa makanga kufa dereva. Kama ni kufa dereva kufa makanga, na tumeshika mmoja wao, wacha basi tumalizane na huyo mmoja, alafu tukishamzika ndio tukimbize huyo mwingine, huyo dereva. Kwa sababu wewe kama kwa nyumba yako kuna panya mbili na unafaa zote uziue, kila wakati unashika panya moja lakini unaiachilia irudi, kwa sababu ati lazima zikuwe mbili ndio uziue, hautawahi maliza panya kwako. Ama ni uongo? Kwa hivyo ile panya ya kwanza umeshika ile ile ililalisha ukaishika, ua hiyo kwanza, ua hiyo kwanza, alafu uende utupe ndio urudi sasa uweke mtego ingine ya ile panya ingine. Kama sio hivyo, nakuambia 2027 itafika, bado utakuwa na panya mbili kwa nyumba. 2032 itafika, bado utakuwa na panya mbili. 2030 Gachagua unasikia ameiba 5 billion. Nikachukua calculator yangu nika calculate Mkenya wa kawaida mara mingi anapata mshahara ya pesa ngapi? 30,000.
Sasa 5 billion, hiyo 30,000 kwa mwaka ni 360,000. Now 5 billion divided by 360,000 inaleta miaka 14,000. Kwa hivyo hiyo pesa yenye Gachagua ameiba, hiyo 5 billion peke yake ni pesa yenye Mkenya wa kawaida ataifanyia kazi for 14,000 years. Ndio akuje apate hiyo pesa. Hiyo ni assuming that ana save hiyo pesa yote, hata transport hatoi. 14,000 wewe Mkenya, 5 billion si pesa kidogo, na hiyo tu ni pesa yenye tumeambiwa yenye ameshikwa nayo. Kuna zingine zenye mwizi kama kawaida si mjinga.
Ukimalizia.
Bwana Spika, hiyo mia imeisha kweli? Hiyo mia haya bwana, sawa.
Malizia, malizia. Malizia mia yako.
Sasa Bwana Spika, hapa pengine watu wa Mount Kenya wa support Gachagua, hapo naweza elewa, lakini pia watu wa Mount Kenya kuna wengi wao hawamsupport.
Yes.
Kama wewe kwenyu sio Mount Kenya na una support Gachagua, you are very sick. Kwa sababu Gachagua akisimama kwa podium anasema hapa ni shareholders, wale si shareholders. Do you know what that means? Hiyo inamaanisha kama kuna hospitali ilikuwa ifunguliwe kwenyu Siaya ama kwenyu Kisii, ndio wamama wakienda kuzaa wazae kwa urahisi wasikufe, hiyo hospitali haiwezi tengenezwa. Na hata ikitengenezwa hata dawa haiwezi kuwa nayo. Hata kwenyu nyumbani, hata mtoto akiumwa na nyoka, inamaanisha kwamba ile hospitali iko karibu, hata antivenom haiwezi kuwa nayo, kwa sababu nyinyi ni non-shareholders. Hiyo ndio maana ya hii agenda ya Gachagua. Kwa hivyo lazima uangalie vizuri, barabara zitakuwa upande yenu, hakuna barabara ama pengine ziko na mapothole. Ili basi imebeba watu 60, ikienda inaanguka na mwagika, kila mtu amekufa kwa hiyo basi. Those are your relatives, those are your children, your mother, ama pengine hata wewe. Hiyo ndio maana ya shareholder na non-shareholder. Kwa hivyo usipige tu siasa ati bora unapiga uonekane ama utrend. Think about your life. Na tena kuzidisha, kama wewe uko hapa Jacaranda, I want to assume that you are politically aware. So the last person mwenye mimi na expect a support Gachagua ni kutoka kwa hapa bunge la Jacaranda. Watu wengine naweza nikasamehea, lakini uko hapa, you know what governance is all about. Una support Gachagua, shame on you.
Asante, asante, asante.
Bwana Spika, acha niongezea shilingi 50 hapo kwa hiyo 100 yangu. Ndio niendelee kuongea, si ndio?
Ongeza kwanza, ongeza kwanza.
Iko kwa simu, so it is okay. Yeah, so Bwana Spika, Gachagua aende nyumbani. Sisi hii Kenya ndio tumekubali kuna wezi. Nimesikia watu wakisema sio Gachagua peke yake mwizi, watu wote ni wezi mpaka ule mwenye ataletwa, iwe ni Waiguru ama iwe ni Kindiki. Sawa basi, lakini wezi ni wengi, hata hapo Kayole wezi ni wengi, lakini ile siku tunashika mmoja wao, tunahakikisha kwamba ataset a very very good example. Tutamtumia kama example iwe funzo kwa wale wezi wengine. Ndio mwingine mwenye anakuja kwa hiyo kiti ya Gachagua ajue hapa kunaendanga hivi, hapa kunaendanga hivi, na hapo tutakuwa tumetatua hii shida ya kuiba pesa zetu, pesa za umma. Gachagua, kitu kingine tena mimi inafanya ni support aende ni kwa sababu yeye ajui siasa.
Jamaa anaongea kwa deni bwana. Jamaa anaongea.
Kwa hivyo Gachagua, my friend, naweza toa shilingi 1000 niongee mpaka giza ingie ndio ukasirike vibaya sasa. Kama mimi nikiongea unaudhika, nitatoa 1000 niongee mpaka jioni.
Toa, toa, toa. Acha vitisho.
Nitoe?
Toa.
Sawa Bwana Spika, so far nimetoa pesa ngapi?
Asi umetoa tu 100.
Nimetoa 150.
150 haijafika, imefika.
Kwa unahesabu hiyo ni deni yako, unahesabu lazima nilipe.
150 haijafika. Siwezi hesabu deni bwana.
Sawa, nipatie simu, acha nikupatie simu unini.
So, wewe umesema 1000 ama umetoa ngapi?
Wacha ngoja. Na tunaenda polepole, tunaenda polepole ya. Lazima mimi ni mjanja, mimi si mshenzi kama Gachagua. Unaona? So, Bwana Spika, yeah. Bwana Spika, asante sana kwa maoni yako, lakini mimi pia niko na maoni yangu.
Wanaharakisha.
Gachagua mimi nasema aende nyumbani ajifunze siasa kwanza ndiye arudi. Kwa sababu Gachagua ajui siasa. Wewe unakuwaje mwanasiasa without allies? Niliangalia, sijawahi ona bunge imejaa kama hiyo siku ya Gachagua. Sijawahi ona bunge imejaa hivyo, hata siku ya finance bill iko imejaa hivyo. Kwa nini? Gachagua, you don't have allies.
Sema amelipa pesa. Wewe nani?